Karibu katika mfululizo wa makala ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Jina langu ni Ahmed Mnette na hii ni POA TV.
Rise like fire into a new world. Dare to dream.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro lilianzishwa mnamo mwaka 1959 kwa sheria ya Bunge CAP 284 na ilifanyiwa marekebisho mnamo mwaka 2002. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro lipo kwenye mwinuko wa mita 2286 kutoka usawa bahari katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, na lina eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 8292. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro lipo kwenye ukingo wa magharibi wa bonde la Ufa. Kwa upande wa kaskazini magharibi linapakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hii ni aina pekee ya hifadhi inayojumuisha hifadhi ya wanyamapori na makazi ya watu. Hifadhi ya Ngorongoro inasimamiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo kisheria majukumu yake makuu ni pamoja na kuhifadhi maliasili zilizopo ndani ya eneo la Ngorongoro, kukuza na kuendeleza utalii katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na tatu, kutunza maslahi ya wenyeji wafugaji waishio ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Hifadhi ya Ngorongoro kimataifa. Hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti ni moja kati ya maajabu mapya 8 ya dunia. Mnamo mwaka 2010, kamati ya masuala ya urithi wa dunia iliorodhesha hifadhi ya Ngorongoro kuwa eneo la utamaduni na urithi wa dunia. Tangu mnamo mwaka 1979, hifadhi ya Ngorongoro ilikuwa imeorodheshwa kama eneo la asili la urithi wa dunia mnamo mwaka 1981 na lilipewa hadhi ya tabaka hai kimataifa. Kwa kuzingatia sifa zote mbili, utamaduni na asili, hifadhi ya Ngorongoro sasa inajivunia hadhi mpya ya urithi mchanganyiko wa dunia. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kushirikiana na wenyeji wafugaji wa Ngorongoro kuhakikisha kuwa hadhi na umaarufu wa hifadhi ya Ngorongoro unadumu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo kwa kuhifadhi anuwai hai, ikolojia ya Ngorongoro na maeneo ya kimataifa ya uvumbuzi wa ikolojia ya binadamu wa kale. Mabonde na volkano. Maumbile ya hifadhi ya Ngorongoro yalitokana na mabonde ya volkano. Miaka mingi iliyopita ilikuwepo milima mingi iliyosababishwa na shughuli za volkano ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Milima hiyo ya volkano ilikuwa ni Makalot, Oldeani, Ngorongoro, Loisilua, Lolmalsin, Empakai, Olmoti, Isatimani, Kerismas na Lengai. Miaka ipatayo milioni 2.5 iliyopita, kreta ya Ngorongoro ilikuwa ni mlima volkano uliokuwa mrefu kuliko mlima Kilimanjaro, lakini kilele cha mlima huo kilisambaratika na kufanya shimo ama bonde kubwa lenye umbo la mviringo au kreta kama ijulikanavyo leo, ambalo lina kina cha mita 610 na kipenyo cha kilomita 20. Ukubwa wa kreta ya Ngorongoro ni kilomita za mraba 660 ambazo ni sawa na 3% tu ya eneo lote la hifadhi ya Ngorongoro. Volkano ya mlima Isatimani ililipuka takribani miaka milioni 3.5 iliyopita. Majivu ya mlima wa volkano hiyo ndiyo iliyohifadhi nyayo za mwanadamu wa kale hadi leo huko Laetoli. Volkano nyingine zilizosambaratika au kulipuka ni Oldeani, Kerismas, Olmati na Empakai. Vumbi na majivu yatokanayo na mlipuko wa volkano ya mlima Olmoti yalipeperushwa na kutua sehemu za Oltupai. Volkano ya mlima wa Krismasi nayo ililipuka miaka mingi iliyopita na majivu au vumbi ya mlipuko wa volkano hiyo ilipeperushwa na upepo na kutua kwenye maeneo ya Oldupai, uwanda au tambarare za Serengeti na Sale, na ndiyo sababu ya rutuba nyingi iliyopo kwenye udongo wa sehemu hizo. Mlipuko wa volkano ya Krismas ulipotulia, volkano mpya ya Lengai ilitokeza na kukuza kurusha vumbi jeusi hadi Ndutu na maeneo ya jirani ya Oldupai. Wenyeji wa Masai walipoona mlima Lengai ukitoa moshi na majivu, waliita mlima huo mlima wa Mungu. Volkano ya mlima Lengai hulipuka kwa vipindi na mara ya mwisho Ililipuka mnamo mwaka 2009. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze Tujuzane katika mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Usikose sehemu ya